Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, niko mbele zako tena Mungu wa neema, nikiongea na watoto wako e Bwana. Ninapofungua maombi haya matakatifu, e Mungu mtakatifu, ukashuke mahali hapa. Kupitia maombi haya watu wafunguliwe, watu wapone, watu wainuliwe, na kila mmoja aliye katika udhaifu apokee uponyaji sasa. Roho Mtakatifu, na kuomba ukashuke mahali hapa, ukatende muujiza kwa kila mmoja ambaye anasikiliza ujumbe huu, na kutamkia kufunguliwa na kutamkia kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wapendwa katika Bwana, huu ni mwaka wetu wa 2017 ambayo Mungu amenipa ujumbe mkuu juu ya mataifa yote na kabila na jamaa, niwaletee habari njema ya wokovu ili kuleta tumaini jipya kwa watu wa Mungu. Usiku wa leo napenda tuangalie kitabu cha Kutoka sura ya 14. Biblia inasema Mungu aliandaa ukombozi, mpango wa ukombozi kwa watoto wake ambao ni wana wa Israeli. Alipouandaa kwa miaka mingi, Biblia inasema kupitia mateso mengi ambao waliyopata wana wa Israeli, Mungu akaandaa mpango wa ukombozi. Kumbe wakati unateseka, wakati una shida na mateso, wakati unapitia katika changamoto, Mungu anafahamu mateso ulio nayo. Na siku zote Mungu hakai kimya, ila anaandaa mpango wa kukukomboa, mpango wa kukuponya. Usiku wa leo upo mpango kwa ajili ya maisha yako. Kupitia maombi haya unakwenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Biblia inasema baada ya mateso, Mungu kwa uweza wake mkuu akawatoa wana wa Israeli kuwapeleka katika nchi ya amani, nchi ya ahadi, nchi ile aliyowaandalia watoto wake, nchi ambayo inawafanya waishi, watoke katika mateso na waishi katika amani na ushindi. Kumbe haijalishi uko katika mateso ya namna gani, lakini mbele yako Mungu ameuandaa ushindi kwa ajili yako. Mungu ameandaa ushindi kwa ajili yako. Haijalishi unaumwa, haijalishi pita katika majaribu, haijalishi unapita katika mateso, lakini upo mpango mwema ambao Mungu ameuandaa kwa ajili ya maisha yako. Ugonjwa ulionao sio mwisho wa maisha yako. Mateso ulionao sio mwisho wa maisha yako. Lakini ule mpango wa Mungu alioandaa ndio mwisho wa maisha yako. Na Mungu ameandaa mambo mema. Mungu ameandaa maziwa na asali mbele yako, hata kama unapita katika mateso. Usiku wa leo na kuhakikishia unakwenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo unakwenda kufunguliwa. Usiku wa leo unakwenda kupokea baraka kwa damu ya Yesu Kristo. Usiku wa leo ni siku yako wewe ya kuinuka katika kitanda chako na kushangilia ushindi wa Mungu, na kushangilia tunapoanza mwaka mpya. Unauanza ukiwa na ushindi tele na furaha tele, na uanza ukiwa umeingia katika ile nchi ya ahadi, nchi ya uzima, nchi ya mafanikio na baraka tele.
Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka sura 14, katika safari ya kwenda katika mafanikio yao wana wa Israeli, ilifika siku moja wakati wanaelekea katika mafanikio, mbele yao wakakutana na bahari, nyuma yao wakawepo maadui wengi wanakuja wakiwa na hasira juu ya maisha yao, wakitamani kuwarejesha katika utumwa wa mateso. Lakini Biblia inasema japokuwa mbele yao ilionekana kuna bahari na nyuma yao inaonekana kuna vita, haikuwa mwisho wa Mungu kutenda. Bado ulikuwepo mpango wa ukombozi kwa wana wa Israeli. Biblia inasema wana wa Israeli wakamlilia Musa wakiwa wamekata tamaa, wanajua kwamba ni mwisho wao. Wakati walipoona ni mwisho wao, lakini bado Mungu alikuwa ndio mwanzo wa miujiza ndani yao, ndio mwanzo wa kutenda miujiza ambayo haijawahi kutokea. Wakati ambapo unaona una mateso, una shida, magonjwa yanakusumbua, umekata tamaa, unaona ya kwamba maisha yako yamefika mwisho, nakwambia kwamba wakati huo ndio wakati wa miujiza mikuu kutoka kwa Mungu, ndio wakati wa Mungu kushuka kukuponya na kukuinua tena. Ukawe Mungu, ndio wakati ambao Mungu anarejesha furaha yako. Kama unaumwa wakati huu, naomba weka mkono wako kifuani. Kama hali yako ni mbaya, weka mkono wako kifuani. Lakini kama una nguvu, piga magoti na kwenda kuomba. Napokuwa nikiomba, nguvu za Mungu zitashuka juu yako, utapokea uponyaji. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa ajabu, e Bwana. Wewe ni Mungu ambaye hata wakati ule wa Musa ulijidhihirisha kwa matendo makuu na mataifa kwa kuamini ya kwamba wewe ni Bwana kupitia matendo makuu. Siku ya leo namuweka kila mmoja ambaye ni mgonjwa, aliyelala kitandani, anaumwa, natamka uponyaji juu yake kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Navunja nguvu zote za magonjwa. Naamuru wagonjwa wote waliolala kitandani kwa jina la Yesu Kristo, naamuru wanyanyuke katika vitanda vyao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Natangaza uponyaji sasa. Weka mkono wako kifuani, sema asante Mungu kwa kuniponya. Asante Roho Mtakatifu kwa kuniponya. Asante Jehova kwa kuniponya. Sema asante Mungu, maana umeniponya sasa, mimi ni mzima. Naachilia upako juu yako sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Na kausha kila aina ya mateso ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unasikiliza video hii, wewe ambaye umejiunga katika ibada hii, ninakutamkia ndio mwisho wa mateso yako kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea ushindi na kutamkia kufunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo, na kutamkia kuinuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaamuru kila aina ya vikwazo mbele yako kwa jina la Yesu Kristo, na viamuru viachie maisha yako. Pokea uzima, pokea, pokea. Aya, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, maana umemponya mama yule.
Asante Mungu, maana umemponya baba yule. Asante Mungu, maana ninaona watu wakifunguliwa na kuinuka kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naomba na kushukuru kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amen. Kama ulikuwa mgonjwa, naomba sasa nyanyuka. Kama ulikuwa utembei, anza kutembea. Anza kufanya mazoezi ya kutembea. Umekwisha kuponywa kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Ibada yetu hii itakuwa ni kila siku ya Jumamosi. Tutakuwa na ibada hii ya maombi na maombezi kwa wagonjwa. Una tatizo lolote, tuma message, jumbe mfupi kupitia namba ya simu yetu huduma 0713980000, 0713980000, Vodacom 071 0767 0767221100. Na kutakia ushindi katika jina la Yesu. Amen.